Karibu Kaitaba Stadium Bukoba. Ni ligi kuu ya NBC ikiwakutanisha Kagera Sugar na KMC, na mabao ambayo amefunga ni 9 huku akiruhusu 11. Baada ya takribani wiki na siku kadhaa hivi, mechi tano za mwisho KMC wameshinda mechi mbili wakidraw mbili na kupoteza moja, alishinda dhidi ya Ihefu. Hiki ni kikosi cha Kagera Sugar ambacho kinaanza leo. Hawa ni KMC. Davis Richard yupo langoni. Karibu sana, karibu sana Kaitaba Stadium. Hii ni ligi kuu ya NBC 2023-24 na timu ya taifa ya vijana na hata ile Taifa Stars ya michuano ya CHAN. Haya, Cleophas Mkandala wanapata kona, aliachia mkwaju ambao alikwenda kumbabatiza mchezaji wa KMC Cleophas Anthony Mkandala. Dizan Galiwango ameianzisha chini chini hapa, napambanishwa cross ndani ya box, cheza hedi hilo. Wow. Kipenga cha mwamuzi Amina Kiando amemwona pale Datus Peter Alex. Alex ingiza cross, Jabiri ameifuata, imeshindikana. Cleophas Anthony Mkandala, Mkandala! Oh! Iko nje. Anaweza kukosa mara kadhaa, lakini mara nyingi sana hufanya vizuri. Alijikadilia, lakini mahesabu yalizidi. Naenda kuweka alama pale, ni wapi ukapigwe mpira ule. Wameanza haraka haraka, Mkandala, Datus Peter Alex, cheza ile, lakini inakuwa msimu wake wa pili ndani ya Kagera Sugar. Tepsi Evans anasingiza cross ile, lakini haijawa bahati kwao, wamekaa salama. Alitilika na kutoa krosi, lakini Shentembo alipishana nayo. Guswa na kiwiko, inamlazimu kutoendelea na mchezo huu, na ambulance inakwenda kumpokea. Pengine kilichotokea kinamlazimu lazima afike hospitali. Tumbukizwa mpira ule ndani ya box, pita nje. Dakika 45 za kipindi cha kwanza sina shaka zinakamilika. Amina Kiando akiomba gozi lile. Karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili, ligi kuu ya NBC, Kagera Sugar dhidi ya KMC. Dakika 45 za kwanza zimekwenda bila bila. Yuko pale Pasco Musa na Anwar Jabiri anafanikiwa kupambania mpira ule, chia mkwaju wa mbali. Oh! Cheza mlinda lango Dennis Richard. Labda waliwahi kumkosea pahala, tungesema pengine walimwacha vibaya kama angewahi kuchezea KMC, lakini hajawahi chezea KMC. Datius taka kumiliki Nicholas Kasozi, lakini imeshindikana. Free kick hii ambayo itapigwa na Cleophas Anthony Mkandala. Cleophas Anthony ingiza cross leo, hatimaye ameassist Cleophas Anthony Mkandala katika mazingira ambayo KMC walikuwa wajui nini wanakifanya, wanakwenda kufungwa na Deus Bukenya. Ni gumu sana kulirejesha. Aliwatafuta sana Cleophas Anthony Mkandala, ameipeleka free kick wa nyumbani Kaitaba Stadium, wakicheza mechi nne na hii ikiwa ni ya tano kwa Fredi Silvanus Tangalo. Tangalo, hii ni goal kick, amepiga shuti lililoshiba. Rogers Gabriel anaingiza cross ndani ya box, cheza ile ile, mpira unambambana kwenda nje, ukawe wa kurushwa. Anafoka kwa hasira, anaona alipokosa limefanyika la ulinzi, ilitumbukizwa ile cross ikapandiwa juu kwa juu. Pascal Musa imepenyezwa Pascal uzuri ile nafasi, Darwish Saliboko save, anachop, anaunganisha, wow! Waziri Shentembo ana level scoreboard kwa bao la viwango mno. Yes, anasema mnataka nini tena? Hii ni matunda ya mabadiliko aliyoyafanya Abdi Hamid Moalin. Darwish Saliboko save, what an assist, what a finish. Anamwekea Datius apite naye, amefanikiwa. Datius Peter anaingiza cross, cheza heda ile inakuwa ni goal kick.
Shentembo ameingiza ndani, Chambo bado ana nafasi ya kufanya jambo. Makanga, Makanga! Dennis Richard anapewa kadi ya njano, bila shaka ni hukumu ya kuchelewesha mpira. Dakika 90 zimemalizika za mchezo wa ligi kuu ya NBC. Ni ligi kuu ya NBC. Ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano mwaka Lobo. Dakika 90 timilifu, Kagera Sugar 1, KMC 1.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.